Njia ya maisha yangu.
Naona Bwana,
Naona Bwana anatengeneza njia. Oh. Naona Bwana Baba anatengeneza njia. Oh. Anatengeneza njia ya maisha yangu. Ndio. Njia ya maisha yangu.
naona Bwana.
Naona Bwana, oh, anatengeneza njia. Naona Bwana Baba anatengeneza njia. Yeah. Anatengeneza, oh, njia ya maisha ya Baba anatengeneza Yesu ya maisha yangu.
Tunasoma kitabu cha Waefeso, tunasoma Waefeso 6:24.
Ndio.
6:24 kabla tuanza kuomba. Yaani mwenye ako na Biblia tusomee Waefeso 6. Tuko katika mlima tafuta Mungu. 6:24 24. Biblia inasema je, kwenye napata jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema je?
Tunasoma mjina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Neema na iwe pamoja na wote wampendao Bwana wetu
Neema itakuwa pamoja na wale wanaompenda Bwana.
Yesu Kristo
Naongelea tu neema kwa wale wanakuja kuomba.
katika hali ya
Amen.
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 kutokuharibika.
Neema tu ndio natafuta.
Amen.
Neema itakuwa pamoja na wale wanaompenda Mungu wanakuja kuomba. Juu kama umpendi Mungu hauwezi kuja kuomba. Unakuja kuomba kwa sababu unampenda Mungu. Na kuna watu wanashindwa kuomba kupanda level ya kutafuta hii neema. Anatafuta kwa mtu, akose kutafuta kwa Mungu. Neema iko pamoja na wale wanampenda Mungu. Neema iko juu yao. Na neema ikianguka juu yangu, jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Hakuna mwanadamu atazuia neema yangu. Hata upande, hata ufanye nini, neema ikiniangukia nikapanda level, hata uvimbe, hata nungunike, neema ishakuja.
Yes.
Neema iliangukia Paulo. Wamitume kwanza kaanza sema Paulo anakuja juzi juzi. Watu wakaanza mkimbia. Anasema mnanikimbia lakini neema niishaipata.
Amen.
Mungu atusaidie. Ndio maana maisha yako tafuta neema ya Mungu.
Amen.
Hata watu wamekukana, wamekuacha, tafuta neema ya Mungu.
Ya Mungu.
Kibaya unatafutaka muombaji, utafutaki neema. Unatafutaka mtu, utafutaki neema. Neema ikikuangukia, Mungu anajua atagusa nani maisha yako. Mungu anajua atafungula milango wapi ili wewe ufike mbali. Mungu atubariki sana. Amen.
Amen.
Maisha yetu tupatie Mungu, tumpende ili neema ije kwetu. Kuomba Mungu, tunapoomba tuombe kama watu waombaka tena. Hata unaomba dakika moja, usijaomba hapa kama unakuja kutafuta mama Recho. Omba, omba nguvu za kusaidia. Usiku watakuja watakufinya, sitakuwa karibu. Haulalako na lota ndoto unaanza kufinya. Wewe hausemaki muomba, unasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wanafinya. Unakia sema kwa jina la Yesu, hausemaki muombaji. Ndio kitu cha mingi wanapotezaka. Muombaji anaombea naka, hapana, tunakuja hapa tufundishane kuomba. Namna mtu anaweza kumtafuta Mungu. Mungu atubariki sana.
Amen.
Namna gani unaweza kupanda level, ukapanda degree, ukatoka pahali ulipo. Amen.
Amen.
Amen. Mungu atubariki sana. Sio kama wale watu wako kule wanasikia mahubiri yenyewe niko na hubiri wapi. Haiko kuomba omba tu, tuombe tuombe ombe tu. Tunapaswa kuwa tunaomba na tunapanda degree na watu wanajua kama hawa wanaomba, hao wana Mungu. Leo uko mlimani, kesho uko mlimani, kesho yake uko mlimani. Kubadilika ubadilikake. Kutubu dhambi za mtoto hujawahi tubu. Hawajawahi ungama dhambi zenyewe ulifanya kungali mtoto mdogo. Haujawahi ungama dhambi zenyewe ulifanya mjana. Haujawahi ungama dhambi zenyewe ulifanya mkubwa. Kisha nasusumbua tuombe. Maombi yatafika. Maombi ya mwenye dhambi Mungu anasikia. Ndio maana watu wanahama nyumba. Huku ndio kuna Mungu. Hakuna Mungu, wewe tubu. Ukitubu majaribu na vingine vyote Mungu atafungua milango. Amen.
Amen.
Tunapoomba kuna njia tatu za kutafuta Mungu. Mimi nishakaona tunatafuta Mungu njia nyingi.
Tulienda mara kwanza tukaenda omba. Kumbe hiyo siku tulikuwa tutoe cha kumi. Bali tufukuza kumlima. Mungu atusaidie. Unajua kama cha kumi naweza kuzuia maombi isiende. Tulishakaa tulikuwa baine. Mungu tusaidie tuko hapa. Nikasikia sauti na nguruma karibu yangu, sasa ndawaua leo. Akaniuliza kwanza uko siku ngapi hujatoa cha kumi uko unataka udanganye watu waombee. Ah, wote waulize mnyesha toa cha kumi mwezi. Nikamwambia wewe ushatoa cha kumi mwezi hapana. Na wewe hapana. Mimi nikashuta sina. Wakunja vitabu. Kwanza rudi nyumbani. Hatukuombaka. Unasikia? Sasa kama wewe toa cha kumi utaniambia tutaomba nini hapa? Mungu atuhurumie.
Huruma.
Kuna mtu anasemaka unaenda tu kupokea, asi nilipokea ulikuwa mdogo. Ulikuwa mdogo, wewe kama ulikuwa mdogo ilikuwa walikupatia 1000. Tuchukue tu hii 100 umpe Mungu. 100 si ndio sanfra. Sumpe Mungu. Mungu atuhurumie. Hatutaweza kukuomba maombi ya ujuwaki kujua mapenzi ya Mungu. Cha kumi mimi na cha kumi hairuhusu mjue wewe unaombaka. Hauwezi ukapanda levu. Mimi hapa nilikuwa naomba. Mimi ndio muombaji nienda na watu. Mungu ananiambia usiruhusu kuombea watu kwanza wewe na wewe uko mwizi. Hii mwezi hujatoa cha kumi. Mtu asikudanganyake, muombaji asikudanganyake, akwambie aseme na mimi hapa mnitolee cha kumi. Naye wa kutoa iende kwa Bwana. Mungu atubariki sana. Amen.
Amen.
Tunaongelea juu ya kuomba. Nini inazuia maombi yetu? Dhambi ulioifanya inaweza kazuia maombi. Kutetana, kuna msiku moja tena nikaenda, nikakupatia mifano iliyo hai kwangu mimi. Mchungaji banatusumbua tusumbua, tunaenda omba tupate, tunaenda omba Mungu tuhubiri injili. Tukaenda waambia tunataka tuhubiri injili, msubiri. Tunataka tuhubiri injili, msubiri. Tunasubiri tusubiri mpaka lini? Tukakaa kikao, tukawa watu watatu. Tukaanza watete wale wachungaji. Hawa nao wameanguka. Tuko tunaenda waomba, Mungu anatuambia tuende tuwaombe barua. Wanatuima barua tu. Ah, wachungaji washatoka kumsingi. Ile tu kusema, wenzetu wanajisemea kuna mtu anakuwaka na neema na mwingine hana neema. Wewe unaomba, kumbe unaombaka una karama lakini hauna neema. Una karama lakini hautaendaka mbinguni. Una karama lakini hauna Roho Mtakatifu, hautaenda. Unajua kama kuna mtu ana karama lakini hana Roho Mtakatifu. Unaweza kutabiria vitu vinatokea. Lakini ni mchawi, ni mzinzi, ni mwongo, mwizi wa chakumi, mwizi hata wake abariki yake hata mtu. Lakini anatabiri. Unajua vile? Jua mjua wake. Mnaweza tu kila mtu anayetabiri na kuona na maneno yanatokea ni nabii. Mungu atuhurumie. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nikatoka pale nikaenda omba. Ninaomba Mungu ananiambia naomba nini hapo? Ulikuwa unasema wale watumishi wasemea nini? Toka hapa kisia kuchinja. Tena nikaona malaika na upanga unawaka. Toka hapa kisia kuchinja. Hapo nilikuwa naingia mafungo ya siku mbili. Nikatoka kana nikamwambia hivi nifanye nini? Uende waombe msamaha. Nani kwambia waseme? Nikatoka nikaenda waomba msamaha. Bakaniambia sema wakati tunakuja kuomba barua na sisi tunaombaka Mungu. Tunauliza kama Mungu huyu mama Raheli asha kwa mara kiroho. Ndio maana ninaambia watu hawezi kuendelea na una mlezi. Sio tupate mlezi mwenyewe atakuwa analeta unabii kwake na anaenda mbele za Mungu aulize Mungu unabii huu huyu mtu ameleta unakamilika. Watu wengi hawana walezi. Wapo wapo tu shuka pana naenda omba kumlima. Na mapepo itakuingia yako naweza ni Roho Mtakatifu. So hauna mlezi. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Hapa mlimani ni kuomba, kuomba, kuomba na kutengeneza ili mahitaji yako ya nini yajibiwe. Kuna ingine dhambi. Yeye niliona mtu mmoja aliyoitenda. Kuna mwingine aliyetenda dhambi, majaribu yake, mahitaji yake yajibiwe. Alienda akamkwaza mtu, akamteta mtu, kumbe yule mtu ni jicho la Mungu. Akamsemea maneno mauongo ya uongo. Leo tunaomba, tunaomba, Mungu anasema, naambia mtu mmoja, wende mwambie mama Raheli kama huyo mtu anayemuombea hayawahi tengeneza, hayawahi enda mlomba fulani msamaha, sitambariki. Huyo mtu aliyenitafuta amjue huyo mtu, akaniambia kuna mtu unamjua alikuwa zanaka, nikasema ndio namjua. Balisema kama yatafutaka mtu fulani amlombake msamaha, hata chibiwaka kwa hitaji alionayo. Na miaka 2 analilia hiyo hitaji haiachibiwaka mpaka leo. Akauliza Huyo malaika kuna mwongelea usiku. Atampata wapi? Atamtafuta wapi? Akamwambia afanye nguvu amtafute. Ndio akaja akaniambia sasa ni wewe, kuna mtu alikukwazaka. Nayo mtu hata hangaiki kama ya kupata hata barikiwaka. Sasa kamuuliza mbona mama anakuwa kutembea iko huku iko huku. Mwenyewe alikuwa anasema hayo maneno iko Goma. Na niko na voice alituma. Mbona mtu kwa anatembea iko Goma iko wapi? Mimi niko Goma, mtu anaenda South Africa iko huku na huku. Hiyo mama mdogo ananiambia aseme huyo mtu akiwa Kongo amtafuta muombe msamaha. Kama hata muomba msamaha sitambariki, atakufa hivyo hivyo. Sasa mimi nikamuuliza ka huyo mtu, mbona huyo mtu alikujaka akanikwaza kweli, lakini aliniomba msamaha. Alipiga magoti nikamwombea msamaha. Akaniambia nihurumie. Nikamsamehe. Ataniomba tena msamaha je? Unajua watu wanaongeaka sana, watu wanasemeka sana. Wanaongeaka, mtu utamwona tu ni kamama, kadogo, kafupi, keusi. Kumbe kale kanambeba Mungu. Wewe unaendelea kukasema, kumbe kanabeba uwezo wa Mungu. Mungu atuhurumie. Amen.
Amen.
Sasa namna kanambeba Mungu, wewe ukiendelea kukasema Mungu anakasirika. Huyo mtu nikamwambia hivi sasa nifanyeje? Nifanyeje? Na kweli Mungu anakasirikaga. Siku mtu alinikwazaka nikasikia kama chozi nikalia. Sikulia kama nilimlaani, nikasikia vinaniuma tu nikaliaka tu. Nikalala, Mungu akaniambia huyu mtu namuondolea kitu kikubwa atakitafuta kama maisha atakikosa. Nikashituka nikaangalia karibu yangu sioni mtu. Nikasema unasema nini? Mbona sioni mtu hapa? Basi nikaishaka. Nikasema kama mtu anaongelea mtu tu anasema mtu mwingine, si kila mtu anasema. Hata wewe Yesu alikusemaka. Nikasemaka tu hivi. Sasa nashangala huyo mtu naye anitumia ujumbe aseme huyo mtu atatafuta kile kitu atakikosa maisha kama hajatafuta. Na ni kweli inakuwa miaka 2 yako anatafuta kitu haya. Lakini alikuja akaniomba msamaha na nikamsamehe. Ndio maana katika kuongea kwako tukone watumishi wa Mungu, unasikia habari za uongo unaona zingilili. Ni kweli ni kwa unaingia zile habari ushuka ni za uongo. Fulani alifanya hivi, alisema hivi, ushuka kama ni za uongo, utalaaniwa. Tutaomba hapa maombi haitajibiwa. Angalia neno nalo lisema litakusaidia nini? Habari nimesikia, umesikia. Fulani alizini, umemuona? Na wanamtenga kanisani, umeona? Acha Mungu yeye peke aamue maamuzi. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Amen.
Kwa tunaangalia namna tunaweza tukaishi katika kiroho. Ndio maana mtu mmoja akiniambia wanasema kama fulani iko mchawi. Naambia kama iko mchawi, si uchawi wake na Mungu wake kabla nihusu. Unaomba na wachawi, naomba na wachawi, kama njoo na naomba, unaomba. Ukienda kuomba na mchawi, unaomba na mzinzi, unaomba na muongo, si hata ni vimoya. Ndio maana mie nikisikia huyu mtu ni mubaya, ama namjua ni mubaya, namuelewa mkiroho ni mubaya. Mimi sinaikalaka na mtu namjua, naweza nikakuona kujua kama ni mubaya. Kama kuna mbinu unafanya na kujua kama wewe ni mubaya. Na ni kuanza kuomba naambia Mungu naenda omba, sema magugu na ngano zikae pamoja. Sasa hata nikiambia wewe mchawi rudia ni mchawi. Sasa huyu muongo naye. Hata nikiambia mchawi uende nyumbani. Sasa huyu mshirati naye. Huyu mwizi, huyu mwenye anaenda kopa pesa za watu na madeni. Hapa mnakaa mko na madeni za watu. Si mna madeni mlikopaka myajilipa.
Mm.
Si tulikuwa tuna sasa utaniambia Mungu arudishe mchawi. Ila la Bwana libarikiwe. Amen.
Amen.
Sasa utaenda ambia bafukuze mchawi. Sasa wewe madeni ya watu, Mungu atakusikia madeni. Biblia inasema hivi, ukiwa na deni ya watu, usitoe hata sadaka. Ukiwa na kosa na mtu mbele ya kuomba. Na nini ndio anasema hivi Marko 11 22 23 24. Ukiwa na neno la mtu kabla ya kwenda kusali, nenda malizane na ule mtu. Njoo uombe. Ndio maombi hayo. Sasa tukikala hapa kuna watu hapa wasalimiana na wengine bako hapa. Mtu anapitaka kumwenzake hawezi kumsalimia. Hawezi mie huyo. Maisha yangu hatutaonanaka. Mie salamu yangu haiwezi enda kwa huyo. Utaniambia kama utaomba maombi itaenda mbinguni. Kisha ukiona wachawi wanakuja kuomba kwa mlima Mungu wanaenda na wachawi. Si wanakuja kuomba Mungu wao wa wachawi. Mungu waachie waombe Mungu wao. Ndio kitu Mungu nyali alinifundisha kama maisha yangu. Ananiambia kama waombaji wanapoteza. Bakiwa katika kuomba neema yangu iko na washindwa kubangukia. Bakiomba kama Nenda na mchawi. Niko na mafundisho mingi ya kufundisha waombaji. Bakianza omba juu alijuaka mtu alimsemaka mwingine kama anakuwaka mchawi. Bakianza omba juu anasikiaka mtu alisemaka ni mchawi. Anaanza omba, Mungu Baba tusaidie. Huyu mchawi leo anakuja, tutabarikiwa leo Baba. Yesu Kristo uko wapi? Atatufunga sisi hapa. Mungu akaniambia maombi ya hawa watu haiendi. Na wakitaendelea kuomba sitawajibu. Mungu akaniambia kavi, mkienda omba mnajua kama mtu anamsemaka ni mbaya ama mnamjua ni mbaya. Anasema anaomba na nini? Mwacha aombe. Nyinyi mnapoomba mtoke degere, mpande. Mtoke pasi. Mnapanda, mnamwacha yeye jinsi alivyo. Mwe mnapanda, niko nasikia maombi yenu nyinyi. Sisikii yake. Sijui kama mnanielewa.
Mm.
Nawafundisha imani yenyewe iko nguvu. Iko kubwa. Mnapanda kwenye mupo ili neema iwaangukie. Mnapata, mnapanda degere, mnapanda, mnapandisha mawazo, msiwaze dunia, msiwaze juu tuko na nani hapo, msiwaze tuko na ule mtu mbaya, mpande, mnanigusa mimi Mungu. Akaniambia Kenya mnakoseaka mdunia. Kusema sisi mchao anafunga mimi Mungu. Ananifunga mimi nisibariki. Mimi niliumba mwanadamu. Mimi mtawala. Mchawi nifunge mimi. Mko mnakosea, mko mnafanya dhambi. Kemwe mjo mnajifungaka, ujue mnaombaka mkiwa na mawazo. Pali muombe mnaanza anatatufunga leo. Tunakiomba na atatuloga leo. Mungu wangu. Sasa auombi Mungu. Uko naomba mawazo yako kwa ule mtu mbaya. Sijui kama mnanielewa.
Yes.
Hiyo nafungaka maombi yetu isijibiwe. Mimi nishaka wahi kaa mu manyumba za watu wabaya. Hivi mnaona nazunguka niko mawapi, niko Matanzania, niko wapi? Nishakaa kama nyumba ine. Nilikaa nyumba moja ya dada mmoja. Anajifanya Mkristo mshemasi, kumbe yeye ni Freemason. Nilikaa mwake, nalala mwake. Nikamaliza miezi 3. Nilipambana vita Yesu hawaipambana. Niliingia tu akanambia hapa mimi nilifika nikaingia hotelini. Mchungaji akasema mwenyewe atasikia kuchukua ule mgeni mwenyewe kwa hotelini amweke kwake, anaweza kabarikiwa. Akajitanguliza. Bachao njoo wa kwanza kujitanguliza. Mimi namchukua huyu mhubiri namna ataendelea kuhubiri makanisa yote akae kwangu. Utakatala tena. Akanichukua akaniweka kwake. Kuingia tu mwake nikasikia nywele zinavuta. Akaniambia huyu mtu haiko sawa. Akaniambia tutakuwa nalala na wewe kitandani. Wewe akaniambia wewe utakuwa unalala chini, yeye alale kitandani. Mimi natandika kitanda chake, mimi natandika hapa na yeye. Nikasema itakuwaje Mungu ndapona hapa.
Vita.
Hapa namsikia muzamiri safi. Simuona live lakini nasikia kama muzamiri zangu huyu mtu hatuko njia moja. Ndio kusema mimi nakuwaka. Nasikia kama mtu mzamiri. Nikikusikia mzamiri hata nidanganye. Na ukipambana unapambana na Mungu wangu. Ndio kusema nakuwaka juu. Hautabeba ushuhuda unaenda kushuhudia. Utasema utaniua, hata kupatia kidonda na hii mahubiri na maisha ushauri watu. Wewe kazi yako ni kuua, kama ni Freemason ni kuua watu. Mimi kazi yangu ni kuhubiri watu waone njia ya uzima. Basi kumuomba Mungu. Mungu hatakubalia uniue. Umao wa kuua kufe wakuzike. Bwana mimi nibakie juu nina kitu.
Injili iendelee.
Leo mnakusanyika mlimani mko mnasema mnajua kama mama ataomba. Na kweli mama tuko tunaomba ni ya maana. Nifika hapa mlimani jana juzi. Tulikuwa kana wengine ile tulikuwa kana tulienda kule, tukatoka kule tukarudi nyumbani. Nikaja nikalala. Nikaomba Mungu, tuliombea mahitaji unasema. Wakaniletea kwanza tasa. Tasa mmoja nikamwona kama banachukua hii mayani, wanaiponda ponda mayani, hii mayani. Wanaifanya mengi. Wakakuwa na mpakala kwa ile tu. Nikaona mimi ndio nachukua ile mayani na mpakala kutumba. Napenda kuambia watu, unaweza ukalota hivyo, unawaza kama ndaenda chuma mayani. Nianze patia ule mtu, unapoteza. Nikaona ponda mayani mengi, tena naipondea kwa hii mteremko hapa. Sukoko mteremko iko hapa. Ndio kwenye naipondea. Na hiyo mayani niliponda ni mengi kaanza tiririka mpaka kule chini. Mpaka mkale kabonde kutoka kwa hii mlima. Siko kabonde hapa tunaanza panda tena tupande kwa mali nyingine manyumba ya kule ng'ambo. Mpaka ile mayani tu nilikuwa nachanga na mai na mayani na ponda yote nafanana njano. Inafanana kijani kibichi. Ikaanza tiririka. Nikakamata ile inakuwa chukua sasa kwa ule tasa moja. Pakala tumbo na pakala tumbo na pakala pa mkitofu nikamaliza. Nikashuka. Kisha nikashuka wakaniambia hivi angalia. Nikaona wakaniambia hivi bale wenyewe hawajawahi itwa.
Wenye unaombea. Hawayawahi itwa, wanataka itwa. Nikaona wako nafishe watu maikambi, wanafishe watu. Nikasikia mtu mwaka ananiambia asema angalia kakadada kalikosa mwanaume, kakosa na Bulaya, nako wanakaafishe. Hawayawahi kaafishe kako hapa. Sitaka sema.
Kashangilie kama kako.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Huyo ndo niliona musura zenye ziko zinaombewa, huyo ndo niliona. Lakini wakaniambia mbali wanyoko naenda nao kumulima yuko naombea. Angalia namna wanafishe. Na banyawe ya wai afishwe ndio wanawafishe. Ndio nikaona sio udada bana mdada muongelelea. Ase huyu iko humu hana mwanaume na hana Bulaya. Kakose Bulaya basi abebe Bulaya. Naye bakamwafishe. Bakaniambia huyu hawayi muafishe, naye batamwafishe. Angalia kisa watafishe watu wa mingi maikambi. Niko naomba kwa unaniongelea. Haiko ndoto. Mimi nashituka nasubiria mchungaji anipigie simu tuje mlimani. Mimi ndio nafunga macho naanza ona hiyo bani. Amen.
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 Msiwazie mama tu naomba hapa kama umejiwaka wazi ina kitu. Na kama kungali na nzambi wenzako utasikia na bafishe.
Mungu aturumie.
Utaanza sema mama Laheri alitoa Mungu ayajibu. Wewe nenda angalia majira yako. Mungu na anakutafuta kutendea. Angalia namna huko. Achana manunguniko yametosha. Huyo mjamzito alikuwa anapakala bebe mimba tasa wa miaka. Ajiangalie. Hatujui neema tangukia kwa manani. Tuko tunaombea batasa walio mbali na karibu. Na wengine bako hapa karibu yetu. Angalia kama kuna nzambi inaweza kuzuia. Jiweke sasa tayari Mungu afanye kitu. Amen.
Amen.
Mungu anasema tafishe, kumbe tafishe mwezi wa 10 ama tafishe kesho. Haujui.
Au hiyo.
Imekuwa tu na nini? Na imani kujua kama Mungu ameongea. Kikuwa aseme mkiombea jambo muamini kama mmeyapokea. Kibaya watu hawaamini kama Mungu amejibu. Amen.
Amen.
Hatuombi bure hapa. Najua Bwana anatengeneza njia.
Anatengeneza njia, natengeneza.
Imba, imba.
Anatengeneza njia ya maisha yangu.
Najua Bwana,
Najua Bwana yeye anatengeneza njia, yeah.
Bwana
Najua Bwana anatengeneza njia. Haleluya, anatengeneza njia ya maisha yangu.
anatengeneza.
Anatengeneza njia ya maisha yangu.
Najua Bwana.
Najua Bwana oh, anatengeneza njia, yeah.
Nakwambia uende mbali. Nakwambia uende mbali. Nakwambia uende mbali.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia ya maisha yangu, anatengeneza njia ya maisha yangu.
Anatengeneza. Anatengeneza. Patia mwenzako mkono, mwambie Mungu anatengeneza njia ya maisha yako. Mpatie mkono, mwambie Mungu anatengeneza njia ya maisha yako.
Mungu anatengeneza njia ya maisha yangu. Mungu anatengeneza njia ya maisha yangu. Mungu anatengeneza njia ya maisha yangu.
Na wewe ambia mwenzako huko kama Mungu anatengeneza njia yako.
Amen. I receive, mama.
Amen.
Amen.
Mungu ndiye anatengeneza njia.
Amena, amena.
Hakuna mwanadamu. Mungu mnaenda jivuruga.
Amen. I receive.
Mungu anatengeneza njia ya maisha yangu.
Amen.
Amen.
Mnaenda jivuruga sema kapana pesa.
Mungu anatengeneza njia ya maisha yangu.
Mungu ndiye
Mungu anatengeneza njia ya maisha yangu. Mungu anatengeneza njia ya maisha yangu.
jina la
Mungu anatengeneza. Mungu anatengeneza. Ndiyo, ndiyo. Haleluya. Asante.
Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anatengenezaka njia.
Hapa jambo Mungu anatengeneza njia ya maisha yangu.
Kuna watu walikuliwa pesa humu. Hela zikaenda. Wanasema sema nitapata Ulaya. Ulaya Mungu ndiye anapasuaka njia. Akipasua njia hawezi kawia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi niko shahidi na mchungaji wangu shahidi na namjua udada. Nilimwombea alienda nchi ya Kenya, alimaliza miaka 4 akapanda ndege kwenda Ulaya.
Amen.
Amen.
Miaka 4 anatoka Mkongoni, mimi naomba niko Kongo. Mungu ananiambia ambie huyu aende makambi, hata amefisha mwanaume, mwambie aende makambi. Nikamwambia dada uende makambi, akaniambia Mungu ameniuia mwanaume, ananiacha niko mtoto wa wanzalo 2, niende tena makambi. Siendi. Tukakuja. Mungu akaniambia uende mwambie aende makambi. Nikamwambia tena Mungu anasema uende makambi. Akasema siendi. Mungu kana atanitesa hivi. Mungu akaniambia uende makambi Ulaya ndio utapataka mwanaume. Akakataa. Nikaendelea kumfuatilia. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Fuatilia mtu mpaka Mungu anakuonesha nini mtu akubali. Alikuwa kubali kama anaenda makambi, inakuwa nyuma. Nikamwambia nenda. Pesa zikapatikana kaenda makambi. Mungu akanipatia alama moja, aende asifanye uzinzi hata ni mjane.
Unajua kuna vingine vilikuwa unawazuia juu ya njala, unaanza zini. Haujui kama kuzini ni dhambi. Haujui kama kujini unachanga damu na ule mtu mchafu. Juu utawa hawa wadogo. Mjuu mtu yuko Ulaya, mwanamke sio mama yako. Nguni yao ni kwa Ulaya. Ulaya kwa mbinguni baba.
Barikiwe mama.
Amka mnaviona. Wewe mjuu Ulaya kwa ndio wa mzee. Kiongozi. Wache mke wako ndio wa mzee juu ni Ulaya. Bako wanaacha wanamke Facebook wanaanza andikia.
Tena vya mbaya sana.
Hata ndio Ulaya unakuja, Mungu ndio anatengeneza njia ya Ulaya wa mtu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bafie wako ungali jene, nguju ni Ulaya unaanza tetemeka kimama kenye mahindi. Nami atanibeba. Muni wangu nikangu ataniambia atanifanizia nguvu anideklare anisaidie nipande ndege. Au yapandaka ndege. Ulaya ya kwa njoo mbingu.
Hapana, iko kweli. Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Subiri mapenzi ya Mungu utaenda Ulaya.
Na tushapokea tayari.
Bwana anambia hivi, mimi Mungu ananiambia hawa wenyewe wao afisho ni afishiwa. Sasa niko
Amen.
Amen. Mimi nishapokea.
nakwambia hapa.
Amen, amen.
Niko nakwambia hapa, we tubu tu.
Amen.
Pokea.
Wenyewe wataafishwa na wewe ndani, we tubu tu. Kama unajua kuna nzambi ungali nazo, mchungaji kwa hapa.
Kweli kweli.
Wewe ndio amwambie 1 2 3 hivi niko tayari kutafuta kitu changu. Hapana kuangalia mjuu mtu atanibeba Ulaya na kizee kimesha zeeka mpaka miguu ishakunjamana, sura ishakuwa saa popi, mafuta ishakamfanya mweupe na waza kama ngali jele na nguni na hii. Mwangana na ngara bwana, unaona huyu atanibeba Ulaya, huyu angana ngara. Pigia Bwana mikono.
Hallelujah.
Amen.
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 Maombi yanasaidiaka. Kudharaulika kwako Mungu anakuona. Kulia unamtegemea mtu, unaona na madharau. Wewe baba mzima ukishakuwa na watoto, mwanamke wa ndugu yako na kudharau. Jua anatupesa. Wewe na Mungu. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Wewe na Mungu. Juu mwenzako aliendaka Ulaya anakufungia simu. Afunge Mungu anakufungia. Afunge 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 Mungu anakufungia.
Ndio. Amen. Amen.
Mungu anakufungia. Juu mtu nimwambia niko njaa kabisa nafunga kuita. Wewe uache Mungu si ana maarifa.
Ndio.
Namwambia na mimi ndakanyagaka huko. So waza kama ndaishi huko.
Koko.
Jina la Bwana barikiwe. Wewe funga hiyo simu yako.
Amen.
Siku moja kutokea kutana nafasi moja kwenye masherehe za kuoa. Ndio mwenye mandoa. Nakiona mimi natokea. Tena napanda ndege bila kusema.
Kimya kimya.
Unaingia moja kwa moja. Watu wanasema kama fulani unosi mko anafanya buwai. Kivyo kuya hapo tunaanza kujibibilie. Uache kwanza kujibibilie.
Ufike kwanza.
Unasikia wanatangaza kuna mkutano kule Ulaya. Maharusi sana ndio zinaunganisha unakutana kama maharusi. Maharusi nao unaingia mule. Na watoto wako na mke wako. Unaangalia na dada yako. Ulikuyaka. Mungu. Si Mungu huyu.
Ndio huyu.
Mungu anafanyaka miracle. Imetokea.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amena.
Pale wewe ndio huwezi tupe wewe tuma sadaka kwa wachungaji. Unasema nashukuru Mungu amenijibia maombi yangu. Unakaa kimya Ulaya. Mtu atakuwa anasikia tu anaona maisha inaenda. Ukikamata kadogo tunajiweka kama kuna zungusha sema uko wapi? Siko mkambi. Yeah! Anakuambia hivi. Uko wapi dada nakuandikia? Mbona hapana? Niko pale pale mkambi. Kwenye walikuwa nasema sitatoka, ndio kweli ningali. Mbona uko vizuri kwa manyumba za magorofa naona zinapanda. Ndio ningali pale pale. Mwa ile mayani ya Nzareka. Mimi napendaka Mungu anitendee. Juu nishushe watu kiburi.
Amen.
Amena.
Amen.
Sijui ungekuwa na hasira kama yangu, kama tunaomba kama tutaomba tena. Juu kama kudharaulika mmezaraulika. Mimi najua. Hata msiseme mnajua.
Ni kweli, ni kweli mama.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama ni kusema umesemwa, dangana sasa na Yesu. Mwambie Yesu hapa akibanduke mpaka kieleweke.
Kieleweke. Amen.
Mpaka kieleweke Baba unibadilishie. Uliniumba na sura ya kimungu.
Kazi ya maisha.
Huyo mwenye alienda Ulaya na sura ya kimungu. Huyo anaye mtoto na sura ya kimungu. Huyu aliyepona magonjwa na sura ya kimungu. Na mimi nataka uniponye, nataka unibariki. Aliye na pesa, sisi tulikuwa na kiongozi mmoja tu Uganda, mwisho ya Uganda. Tulikuwa tunachukua mayani, tunaanza ombea mayani. Tunaambia Mungu hii mayani unaweza kuigeuza ikawa hela ya dola, ikawa hela ya Marekani, ikawa hela ya Malawi, ikawa hela ya Kikongo, ikawa hela ya Kitanzania. Tunaomba kwa imani.
Bwana barikiwe.
Amen.
Maombi haikomi. Nilikuwa naomba vile, nilikuwa siaenda nafasi. Mungu akasema hapa nataka nikuinue sana wewe. Hata siyapata nyumba. Siyapata na binya aliahidi gari na nyumba na kuweka wajane na yatima. Lakini kwenye niko naelekea naona ni pazuri tu.
Ndio. Amena.
Jua ukiona kwanza unaanza panda na wewe ndege na uyaenda Ulaya. Hapa mko myaipanda, mlikuja mnasema uongo, tunaenda na magari zile za ngoro.
Na gari. Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Amen.
Amena.
Mungu unaona kama matokeo madogo madogo. Nasema hapa Mungu uko na mimi. Matokeo madogo madogo, nasema Mungu uko na mimi. Ukiona banakuita limoja na maana matokeo ya. Ukiona jaribu naanza ndani linashuka. Na siku Mungu atajibu jaribu linakuwa kali linapanda. Linakuwa kubwa. Maana Mungu anataka jibu. Inabidi ile jaribu yako lipande juu. Mungu atusaidie. Ikipanda juu, unasema hapa ndakufa. Mungu anakuambia hakuna kufa hapa. Hii ni jaribu tu. Mungu atubariki.
Amen.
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 Amena.
Tusikangane na Mungu. Naongelea kitu tena narudilia. Neema ya Mungu itakuangukia kwa sababu unampenda. Usiangalie watu, toa mawazo kwa watu. Toa mawazo kwa wachawi. Toa ule ni mavumbi, utazikwa tunakunywa uji. Mungu wangu, iko sawa, muangalie. Mabati nalia kidogo ushakuwa macho, achana na mapepo.
Baba tunalia kidogo.
Toa mawazo kusema ni nimefisha. Mimi nimefisha mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Nikafisha mama yangu, nikafisha na dada, mtoto wa dada yangu, nikafisha kaka yangu, kaka yangu. Mimi siku yake na jali wa kukufa, baada nimeona mimi ndakuja niko njiani. Kuna muda wakati tunafisha unaanza hangaika sasa vile popo si ndege, unakuwa juju kama maharage ya kuoza utulii.
Nimewinda.
Usipotulia utawafufua. Kaa na Mungu sasa, mwambie Mungu nabakia ni wangu. Lakini mimi sitaingia mkaburi. Ndio si mniambia kama mama. Ananiambia mimi nakufa. Nikasema wewe kufa tu. Ndio si nimwambiaga. Mimi sitakufa. Nikamwambia siwezi nikakufa na hiki kidonda na ushuhuda mkubwa. Akanambia basi wewe wakie mimi nakufa. Nikamwambia utakufia nini? Mtoto wa dada yako ashakufa miaka 15 na tuko karibu. Ataona tujue mtoto alikuwa kwangu. Bangu akakufa na huyo mtoto wa watu akakufia hapo. Maki wenyewe walinilelea watoto wangu. Dadangu alikuwa ni mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, watoto wa kike wa nne. Mimi nilipoolewa.